Utaona tumesaini leseni kwa maana ya mikataba mikubwa minne, ambapo katika mikataba hiyo tunazo license mbili kubwa sana za uchimbaji madini, ambapo leseni moja katika hizo inakadiriwa kuwekeza zaidi ya milioni 100, na zile zingine mbili zilizobaki za uwekezaji wa kati zenyewe range yake ya uwekezaji ni kati ya dola milioni 10 mpaka milioni 100. Sasa utaona hizi zile leseni mbili kubwa ambazo zimetolewa kale kipindi cha mwaka jana mwezi Desemba ni zile leseni ambazo kipindi cha nyuma zilitolewa chini ya mwaka 2000 kurudi nyuma. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo sekta ya madini kupitia waziri wa madini tumeweza kuenda kwenye makongamano mbalimbali ambayo ni kule Indaba Afrika Kusini, lakini pia mkutano ya ADIPA ambayo imefanyika katika nchi mbalimbali za Afrika, Namibia na Zimbabwe. Lakini pia tumefanya mkutano mkubwa wa ADIPA ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni pia nchini Marekani, ambao utajumlisha nchi za Afrika na maeneo mengine ya dunia, ambapo katika maeneo hayo pamoja na ile maonyesho yaliyofanyika Dubai ya Expo 2020, ambapo katika maeneo hayo yote tumeweza kufika kama Wizara ya Madini na taasisi zake kuhakikisha kwamba tunatangaza fursa zilizopo hapa nchini ili kuwavutia wawekezaji waweze kuja nchini na kuweza kuwekeza katika sekta ya madini na kwa ajili ya kutoa license na kuweza kufungua migodi ambayo hiyo ndio ambayo itatupelekea kuweza kufika asilimia 10 katika sekta ya madini. Lakini utakumbuka kwamba mwezi uliopita, mwezi Februari, tumefanya mkutano mkubwa sana wa sekta ya madini pale Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba tumezoea mikutano mikubwa ya aina hiyo, kama nilivyosema hapo nyuma, inafanyika nje ya Tanzania. Lakini sasa tumeweza kufanya mikutano yetu mikubwa na zaidi ya wachimbaji 1200 kutoka ndani ya Afrika na nje ya Afrika waliweza kushiriki, na mawaziri kutoka nchi zingine ambazo tulikuwa hatujazoea kuja nchini kwetu na wenyewe wameweza kushiriki. Na tumeweza kutangaza fursa kubwa sana zilizoko nchini kwetu, hasa haya madini haya ya mkakati, madini haya ya nickel, madini ya cobalt, madini ya lithium. Hii dunia tunafahamu kwamba inahama kutoka nishati ya carbon, mafuta ya diesel na mafuta ya petroli kwenda kwenye mafuta ya kisasa zaidi, kwa maana ya energy ya kisasa tunaita green energy.
Naam, Samamba,
Hiyo inapatikana kupitia hayo madini ya kimkakati ambayo ndio yatatufanya waje kuwekeza kwa wingi, tuweze kuyauza kwa wingi na tuweze kufikia hiyo asilimia 10 ambayo tumepangiwa na serikali yetu mwaka 2025.
Naam, Samamba, umetaja vitu vingi sana na madini ambayo tumekuwa tukisema kwamba ni rasilimali yenye utajiri mkubwa sana kwa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanafahamu hivyo pia. Ni kwa namna gani kwa mwaka mmoja wa Rais Samia na pengine kwenda mbele zaidi, wananchi wanaweza kuona ile faida ya moja kwa moja tukitaja madini asilimia 10 kufikia 2025? Je, inaakisi rasilimali hii kwa wingi tulionayo ama bado kuna na nyinyi mnaona kuna shughuli kubwa ya kufanya ili mchango wake kwa pato la taifa uwe mkubwa zaidi?
Shughuli naweza kusema shughuli bado ipo ambayo tunatakiwa tufanye, lakini tumepiga hatua sana. Sekta ya madini ni sekta changa hapa nchini. Tunayo imeanza kuchipuka mwaka ile 90 na kitu kuja huku mbele, kwa hiyo tunayo zaidi ya miaka 20 mpaka 30, lakini kwa nchi za wenzetu sekta ya madini ina zaidi ya miaka 100 mpaka miaka 200. Kwa hiyo utaona kwamba unapoongelea Mtanzania mmoja mmoja ananufaikaje na sekta ya madini, ni namna gani ambavyo sekta ya madini wananchi kwa ujumla wanafaidika nayo. Kuna maeneo kama manne naweza nikatolea mfano. Hapo nyuma tulikuwa tunafahamu kwamba sekta ya madini inahudumiwa peke yake na wanaume, lakini pia tulikuwa tunaamini kwamba Watanzania walioko ndani ya nchi hawawezi kuwekeza katika sekta ya madini. Lakini kutokana na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais kazifanya kuwaelimisha Watanzania, kuwahamasisha Watanzania kupitia Wizara ya Madini, tumeona Watanzania sasa wanawekeza kwenye sekta ya madini. Zaidi ya asilimia 30 katika mapato yote ambayo sekta na Wizara ya Madini tunakusanya, utaona yanatokana na wachimbaji wadogo. Hawa wachimbaji wadogo namaanisha Watanzania kwa ujumla wake kwa asilimia 100. Kwa hiyo utaona sasa wachimbaji wadogo wanaanza kufaidika na rasilimali madini moja kwa moja kupitia sekta yetu hiyo. Lakini pia tunalo swala la manunuzi. Hili swala tunaliita local content. Kipindi cha nyuma ilikuwa hata nyanya, vitunguu, mchele pamoja na bidhaa ambazo zinapatikana ndani zilikuwa zinakwenda kununuliwa nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akasema hili hapana. Ni lazima bidhaa zote zinazopatikana ndani ya nchi ziweze kununuliwa ndani ya nchi, Na ikishindikana kwamba hazipo ndani ya nchi, basi zinapofuatwa nje ya nchi, ile kampuni ambayo inashiriki kwenda kununua nje ya nchi ni lazima iwe na ushirika na nchi hapa ndani ili kuhakikisha kwamba inakuwa na joint venture na wanaweza kununua na Watanzania wa ndani wanaweza kufaidika.
Nikushukuru sana Samamba. Nikushukuru sana Samamba, najua yapo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na sekta ya madini na ngetamani lao kujimwaya wananchi wa Tanzania waweze kufahamu kwa kina. Tukipata wakati mwingine tutazungumza kwa kina zaidi ya haya. Samamba kutoka Dodoma, yeye ni katibu mtendaji.